Nyamaza. Assalamu alaikum Tanzania. Uhali gani mpenzi na mtazamaji wa Mangala TV, bado tuko nawe muda wote. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja ukiendelea kuisapoti Mangala TV, kwa maana unakuwa umetisha kabisa. Nikushukuru wewe pia ambaye mpaka hivi sasa bado hujapata nafasi ya kusubscribe, lakini niseme tu kubwa unaotakiwa kufanya ni kubonyeza alama za usajili. Unakuwa kabisa uko vizuri, unakuwa uko bora ukibonyeza alama hiyo ukibonyeza alama hiyo ya subscribe, unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu nyingi na nzuri ambazo tunaziweka kila wakati, kila muda. Instagram tunapatikana kama Mangala TV. Kama bado hujakwenda basi unachelewa, unaweza kwenda Instagram kisha ukatufollow, bila kusahau Twitter pamoja na Facebook unapatikana kwa jina la Mangala TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, ujanja ni kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, ambapo ukienda huko na kufanya hivyo moja kwa moja unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zetu mbalimbali za kimichezo tunazo kuwekea. Kwingineko basi tunaendelea kukupa update mbalimbali za usajili barani Afrika, bila kusahau Tanzania kwa ujumla, mambo yakiwa ni mazuri, timu zikizidi pamba moto kufanya usajili, timu nyingi zikihusishwa ama watu wengi wakizidi kuhusishwa namna ambavyo dirisha kubwa la usajili itakavyokuwa linakwenda. Wachezaji ambao tayari wawili wa uhakika ambao taarifa zao tunazo, Djigui Diarra pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa ni wachezaji ambao tayari wameshapewa mkono wa kwaheri kuondoka katika klabu ya Young African. Uongozi wa Yanga ukiwa umeweka wazi namna ambavyo unakwenda kufanya usajili, namna ambavyo unakwenda kuboresha kikosi chao. Tayari umeweka majina ya awali ya wachezaji ambao wataondoka katika klabu hiyo na kwenda kutafuta changamoto mpya. Djigui Diarra yeye anakwenda Falme za Kiarabu, lakini upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto yeye anakwenda KMC kwenda kutafuta changamoto mpya. Upande wa Djigui Diarra yeye mkataba wake ukiwa umefika ukingoni na akiwa amegoma kusajili ama kuongeza mkataba mpya, jambo ambalo wanayanga wengi wamepiga vita, jambo ambalo wanayanga wengi wamelani kitendo cha golikipa huyo kuto kuendelea kusalia katika klabu hiyo kubwa kabisa nchini Tanzania, na wazungumzia mabingwa mara nyingi The Young African. Upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto yeye akiwa amemaliza mkataba wake, lakini hitaji la mwalimu likionekana liko tofauti kabisa. Bakari Nondo Mwamnyeto yeye anaondoka kama mchezaji huru kuelekea katika timu ya KMC. Uongozi wa KMC ukiwa umeweka wazi kumpokea mchezaji wa Young African Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye watakuwa mchezaji wao kwa msimu ujao, atakwenda kuitumikia klabu hiyo, ambapo KMC si timu mbaya, timu ambayo inafanya vizuri na ndio maana wanazidi kufanya usajili ama wanazidi kuwekeza nguvu katika usajili wa msimu huu. Young African ikizidi kuongea namna ambavyo atakwenda kuimarisha kikosi chao. Bado tunaendelea kufuatilia swala la Pacome, japo tunaambiwa muda wowote na yeye anaweza kutoa mkono wa kwaheri katika klabu hiyo. Upande wa mchezaji Maxi Nzengeli, yeye bado hajasaini mkataba mpya, kitu ambacho kinazidi kutia mashaka, kinazidi kuleta ukakasi, kwa maana kwamba moja kwa moja inaonekana kuna timu ambayo inamnyemelea nyemelea mchezaji huyo wa Young African, ambapo tuseme inastahili kusema anaupiga mwingi kweli kweli. Ikumbuke tu Pacome Maxi Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki wamekuja kuongeza kitu kikubwa katika klabu ya Young African. Wamezidi kuja kuongeza ile ladha ya mpira pamoja na kasi. Uongozi wa Young African unazidi kufanya jitihada za kuona namna gani wanaweza kuwabakisha wachezaji hawa ama wasalie katika klabu ya Young African. Je, hilo litawezekana? Tunaambiwa Djigui Diarra yeye amewekewa ofa kubwa kweli kweli. Usajili wa Djigui Diarra ndiyo usajili ambao unasemekana unakwenda kuvunja rekodi ya usajili nchini Tanzania, pia hata Afrika kwa ujumla. Djigui Diarra atakwenda kupokea dau la milioni 55 kama dau ambalo mchezaji kutoka Simba Clatous Chama ambalo analidai katika klabu hiyo ya Simba, lakini uongozi ukiendelea kutia ngumu. Djigui Diarra ndiyo mchezaji pekee ambaye anavunja rekodi kutokea nchini Tanzania kwa kufanya usajili mkubwa. Tumeambiwa atawekewa nyumba kubwa kwelikweli pamoja na gari. Familia ya Djigui Diarra moja kwa moja itakwenda kuishi kule Uarabuni, kwa maana kwamba akienda kuitumikia timu hiyo, miamba hiyo ya soka, mabingwa mara nyingi Al Ahly, timu ambayo inaongoza kwa mataji, basi Djigui Diarra ataenda kuishi huko na familia yake. Mchezaji wa Simba ndiye mchezaji wa mwisho kutokea nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Miquissone ambaye alikwenda kuhudumu lakini mambo hayakuwa mazuri, basi msimu wa dirisha dogo la usajili akarudi nyumbani. Young African nayo ikiendelea kuhusishwa kuachana na kocha wake Miguel Gamondi, sababu ambazo zinasema Miguel Gamondi muda wowote atakwenda timu ya Mamelodi Sundowns iliyoko South Africa. Bado tunaendelea kutafuta vyanzo vya habari kuona namna gani jambo hili lina ukweli kiasi gani la Miguel Gamondi kutokutaka kuendelea kusaini katika klabu ya Young African. Nini haswa shida? Lakini swala la kifedha ndiyo jambo kubwa na lilokuwepo mstari wa mbele ambalo linashinikiza mchezaji huyo ama kocha huyo fundi kabisa wa mpira hayataki kuendelea kusaini katika klabu ya Young African. Wengi wakisema Miguel Gamondi alibahatisha kwa maana kwamba anaogopa kusalia msimu ujao, aibu inaweza ikamkuta ama lolote linaweza likamkuta. Mimi niseme tu kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Fuatilia katika mitandao yetu ya